Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mwanasiasa maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Mdude Nyagali. Mdude kupitia mtandao wake au akaunti yake mtandao wa X ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na namna viongozi wa chama Chadema, hapa nikimaanisha Tundu Lissu, John Heche pamoja na Lema wanavyopigania haki ya kweli. Hivyo Mdude alianza kuandika hivi kupitia ukurasa wake au katika akaunti yake ya mtandao wa X. Kwa kwanza andika hivi: Tundu Lissu, John Heche na Lema ni wapiganaji haki wa kweli, tuwaunge mkono. Lissu, Heche na Lema hawa ni marafiki na ndugu wa haki. Kujitoa kwao kupigania haki za watu au watu wowote kwao ni jambo la kawaida. Binafsi kwangu kila mmoja amehusika kunisaidia kupigania haki zangu tangu mwaka 2016. Heche na Lema walifanya mchakato wa kunitorosha nchini mwaka 2018 wakati wa jaribio la utekaji dhidi yangu katika ziara ya makamu rais mkoa wa Songwe na Mbeya. Kwa mujibu wa mmoja wa watekaji aliyeamriwa kutoa taarifa za kunisaidia, alisema watekaji walikuwa kwenye ziara ya makamu wa rais, walikuwa na kazi mbili. Moja ilikuwa ni kunipoteza na kazi ya pili ilikuwa kufanya uchunguzi wa tuhuma za RC wa Songwe, wakati huo alikuwa akiitwa Chiku Galawa. Nilimpigia simu Heche muda huo huo na kumsisitiza, akachukua hatua kumpigia simu Haonga aliyekuwa mbunge wa Mbozi kwamba amefanya awezavyo anitoloshe Vwawa mkoani Songwe mpaka Mbeya kwa wakili wangu Mwabukusi, wakati yeye na Lema wanafanya utaratibu wa kunitafutia sehemu salama. Ni kweli nilifanikiwa kutoroka Arusha kwa gari ya wakili wangu Mwabukusi kabla ya mimi kugairi mpango wa kukimbilia Kenya, ambako Lema na Heche waliandaa mazingira. Nikiwa uhamishoni Arusha baada ya ziara ya makamu wa rais kimataifa kutamatika, Ikulu ilitoa press statement ambayo ndani yake moja taarifa zilizokuwepo ni kutambuliwa kwa yule RC wa Songwe ambaye watekaji walisema amekuja kufanya uchunguzi dhidi yake na kunipoteza mimi. Hapo nimeamini kwamba nilikuwa kwenye target. Wakati wote niko Arusha, Lema ananichukua na kunipeleka lunch na dinner wakati wote, huku akinitia moyo. Lissu kaka yangu mpendwa alifika Oyster Bay baada ya kutekwa na kuteswa na polisi kisha kusafirishwa mpaka Dar es Salaam mwaka 2016. Baada ya kufikishwa Dar es Salaam, nilichukuliwa na vikosi vya Task Force ambapo mpaka Mikocheni kwenye moja ya nyumba zao za mateso nikaanza kuteswa huku nikiwa nimevuliwa nguo zote. Niliteswa kutwa nzima kabla ya kurudishwa Oyster Bay na baadaye kupelekwa hospitali ya Mwananyamala kutokana na hali yangu kuwa mbaya. Baada ya matibabu nilirudishwa Oyster Bay. Lissu alifika na nilisikia mahabusu walikuwa wakichungulia dirishani wakiimba Lissu Lissu Lissu, huku wakisisitiza kwamba Mdude hapo ametoka. Kuna siku Lissu alikuja hapa usiku wa saa 6 na alitoa watu. Kwanza nilikuwa nashindwa kusimama kutokana na maumivu ya kipigo nilivyosikia, kwa kipigo nilichokuwa nasikia. Lissu yuko nje anaingia pale kituo, nilisimama kwa furaha na ujasiri. Kwanza Lissu alipiga mkwala kwa RPC kwa Kinondoni kutaka nipelekwe mahakamani au nipewe dhamana. Mimi ndiyo mtu wa kwanza kumsimulia Lissu uwepo wa nyumba za mateso kwa raia wakiwemo wapinzani wa serikali. Lissu akaniahidi kwamba anaenda kufanya presi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza ili dunia ijue wapinzani wanavyoteswa na serikali.
Lissu huyu hakuishia hapo, akaenda bungeni kuzungumza kuhusu mateso yangu na nyumba za mateso kwa ajili ya wakosoaji wa serikali. Hivi katika mazingira haya ni nani anayeweza kuja kuniambia hawa watu ni vibaraka vya serikali? Nikamwelewa. Watu wanajitoa kutetea haki namna hii tangu wakawa vibaraka wa serikali. Kwanza hawa wakaa kimya, tukitekwa tukiumizwa ndio wapinzani wa kweli, halafu akina Lissu ndio vibaraka. Labda mgonjwa wa akili ndio ataamini. Watanzania wenzangu, tuwaunge mkono wapinzani wapigania haki hawa katika nafasi zote wagombea, iwe ndani ya chama au serikalini. Mdude Nyagali 777 sumu ya Nyigu. Haya ni maneno ambayo MDUDE NYAGALI aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti ya mtandao wa X akiwa nadi Tundu Lissu pamoja na John Heche. Hawa wanagombea nafasi katika chama hicho cha Chadema. So kama mnavyojua kwamba Tundu Lissu anagombea nafasi ya uwenyekiti taifa ndani ya chama cha Chadema, ndio maana Mdude ameweza kumnadia au kumpigia kula hapo, kumnadi kwa sera zake nzuri ambazo ameweza kumfanyia, lakini pia ameweza kumnadia pia Lema. Yes, manake Lema naye pia anakuwa anagombea nafasi katika chama hicho cha Chadema. Nataka nikusomee maoni ya wanachama mbalimbali wa chama cha Chadema ambao wameweza kutusha sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona anasema, wacha nitafute hela, maybe oh maybe one day nitapata mtetezi kama MDUDE NYAGALI. He. Mwingine ameandika fakti. Mwingine akaja hapa akasema, mwenyekiti unakamatwa na kuteswa mbele ya macho yenu, baadaye wanamwachia yeye, badala agome kutoka ashinikize mpaka na wewe uachiliwe, yeye anashika njia anajiondokea, hana habari na wewe. Husemei hukupatii wakili wala mdhamini na kama naye amehusika mchoro. Lakini mwingine pia akasema uchaguzi huu wa CDM hautonogeshi. Mwingine akaja akasema pole du, haya maisha, kuna watu wakiandika unaweza kusema anasimulia ya nje huko, kumbe hapa hapa tu. Nimeamini wapinzani wanapita changamoto, ni bora Lissu awe mwenyekiti. Mwingine akasema ni kweli uliodhamini udhamiri kwa watu wanaojitambua na kuipenda chama ifike mbali, hawawezi kulikataa hili kundi pekee lilikuwa baki kama yeah. Huyu naye akaja akasema hivi 7 by 17 sumu ya nyigu, tuzidi kumwomba Mungu atutie nguvu, atupe na neema yake pia, tuendelee kupokea miujiza. Mdude Sativa na Lissu, miujiza itokee, muishi ili mshuhudie ile kweli. Adui yenu kwa sasa ni fahamu, yawezekana ndio alikuwa anauza ramani nzima ya vita au kwa maadui. Hayo ni baadhi ya maoni tu kutoka kwa wanachama mbalimbali wa chama Chadema wakiweza kutoa katika mitandao yao ya kijamii. Lakini namuona mtu wa mwisho, nataka nipitie maoni ya mtu wa mwisho, anasema hakuna kitu kiliniuma kama kuwa kwenye msafara na mwenyekiti eti anashushwa kwenye gari kama kibaka au ng'ombe, unapigwa vibaya, alafu eti mwenyekiti anapewa treatment ya hali ya juu, anapakizwa kwenye V8, hata kuhojiwa kwa nini anapigwa kiasi hicho Mdude. Hayo ni maoni ambayo watu wameweza kutoa katika ukurasa rasmi wa Mdude pale Twitter kutokana na hichi ambacho kinaendelea ndani ya chama cha Chadema, uchaguzi ukiwa umepamba moto. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Bye bye.